Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wale Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada. Mada hii inasema ukisoma dua hii utaondosha harufu sehemu zako za siri, hasa kwa wanawake. Wanawake wengi baadhi wana shida hii ya harufu katika maumbile yao. Na wamehangaika sana, hawajapata solution. Wamehangaika, kuna wameoga madawa, wengine wameoshwa madawa, kila njia wametumia, lakini bado wana tatizo, na hasa ima wanapokuwa katika tendo la ndoa, basi inakuwa ni mushkeli mkubwa. Na hapa ni wanawake hasa wale warembo wazuri, wamehusudiwa wangali wadogo, wakafungwa uchawi. Huo ni uchawi tu umefungwa, na hao majini wanatumika sana katika kazi hiyo. Anakufungia jini katika sehemu zako za siri, dawa zao wanazinuiza, wanazisemeza. Niwahi kusema dawa za wachawi ni kitu hai, wala sio kitu kilichokufa, sio kitu kisichokuwa na fahamu. Dawa za wachawi wanazungumza nazo, wanafunga pale jini, jini anakuwa anatoa harufu, ndiye anakuwa amefungwa hivyo kama dawa. Sasa huyu anaondosha tu kwa Qur'ani bana, Qur'ani tu inamuondosha. Watu wamehangaika we, hawajapata solution. Watu wameuziwa madawa, mara kuna madawa ya Kimasai, mara kuna madawa kuna dawa fulani nyekundu nyekundu hivi ya unga nyeupe, wanaoga kwenye maji, bado manuksi hajawaisha. Hawa watu wamefungwa majini, umefungwa jini, jini kanuizwa hivyo, kafungwa katika mwili wako, anakuwa anakunukisha harufu. Na wakati mwingine ni harufu ambayo utakuwa unaisikia, unahisi wewe mwenyewe, unahisi wewe mwenyewe. Watu wengine wala hawahisi harufu hiyo. Sasa utahangaika, utaona kila unapokaa una harufu, utaogopa hata ukipata mtu anataka kuoa unaogopa, sasa mimi nitaolewaje wakati na harufu hii? Harufu unaisikia wewe mwenyewe, watu wengine pengine hawasikii. Na kuna wengine wanarogwa, ndio anakuwa harufu ile wanaisikia watu wote, harufu kabisa wanaihisi watu wote. Kwa hiyo the solution la tiba hii ni kuchukuni, unatia nia, alafu una hasa baada ya sala ya aina yote, sala ya asubuhi, hasa sala ya asubuhi ni aula zaidi, sala ya dhuhuri. Baada ya kila sala unakaa katika mswala wako, unatia nia, alafu unashika maumbile yako. Ukishika maumbile yako unashika kwa kuyabana na vidole, alafu mkono mwingine unasugua kiuno, sugua kiunoni, soma Suratul Falaq, Suratul Falaq tu, soma nyingi nyingi, wallahi ladhimu hiyo hali itabatilika na utakaa sawa, bila kuoga dawa, bila sijui kutumia nini nini, amna. Qur'ani tu inamaliza kabisa. Tumefundisha dua hizi, watu wanapuuza. Eti mwingine anataka kila dua unayofundisha lazima uikoti kutoka kwa wanachuoni. Yaani wanachuoni pia wamepata tiba, maarifa haya kupitia kazi ya kuhudumia watu. Sio kwamba kila alicholeta mwanachuoni sahihi. Kuna wanachuoni wametuletea akida mbovu mpaka watu leo wanamkufuru Allah. Watu wanafanyiwa tiba za ajabu. Nilikuwa naambiwa na binti mmoja leo alipewa dawa na mtu kwamba yeye alipewa dawa na mtu kwamba aweke kwenye mto, kwamba atamuona adui yake, achukue sijui msumari afunge kitambaa cheusi, alafu sijui anuize nuize sijui nini, alafu aweke chini ya mto eti atamuona adui yake. Mambo ya ovyo kabisa hayo, mambo ya uchawi kabisa hayo, mambo ya ushirikina kabisa hayo. Lakini huyu pia anaweza kuwa ameyatoa kwa wanachuoni. Kuna watu wanadhani kila alichokiandika wanachuoni vitabu, yani kila aliandika kitabu kwamba ameandika kitu sahihi. Wako wanachuoni wenye kufahamika ambao wamesimama kwenye akida nzuri ambao tunawajua. Lakini kuna wengine kaandika kitabu, lakini yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ndio kazi anaifanya, kazi ambayo haina akida nzuri, kazi ambayo inaingiza na vitu vingine ambavyo vinaharibu Tauhidi za watu, inaharibu tauhidi, inaharibu akida, kila kitu. Yani mtu sasa, sio kila kitabu bwana ni sahihi. Kwa hiyo sisi haya tunawaletea ni tiba ambayo tumekusha fanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia tawfiki, watu wamekaa sawa bila shida yoyote. Nimefundisha mimi dua ya kufungua mdomo, waliofanya wameniandikia kwenye comments, wengine wamenipigia simu kwamba Sheikh umetusaidia, mimi mdomo wangu ulikuwa mchafu kweli, nilikuwa nikisema neno langu sisikilizwi, wanangu tu nikisema hawanijali, wananitukana, lakini baada ya dua ya kufungua mdomo mambo yamekaa sawa. Nimefundisha dua ya kufungua makalio, watu wamefanya, wale walikuwa wembamba makalio yamefunguka na wamenenepa, wamerudi katika hali zao noma ambazo Allah amewaumbia. Nimefundisha dua ya kufungua uso kwamba uso pia unarogwa, watu wamefanya na wamefanikiwa. Kwa hivyo vitu kama hivi sio kila kitu utakisoma kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu ameshatuambia khudhu min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, itumieni Qur'ani yoyote kwa kile mtakachotaka. Basi sasa wewe unataka paka kufundisha namna gani unaweza kufungua. Kwa ndugu zangu watu kwa hiyo sio kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam atakisema. Mtume sallallahu akishasema hivyo, kwa hiyo watu tu waitumie Qur'ani yoyote kwa kila ambacho watakachokitaka. Ukiishi kwa shida yako yoyote utakayokuwa nayo, afu Qur'ani yoyote ambayo utaitumia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia tawfiki na utakaa sawa. Kwa hiyo acheni kukariri, acheni kukariri. Na wale wa kina mama ambao kabisa mnahisi kuna dosari katika maumbile yenu, huna haja kuambia watu shida zako, mwambie Allah, na maneno ya Qur'ani ni maneno yake. Allah atakuondoshia tu hiyo nuksi. Watu wanaharibu watoto wa watu kabisa. Wewe unaona mwanamke ni mrembo, mweupe, mzuri, anavutia. Wengi wenye maumbile hayo, wengi ndio wana kasoro hizo. Kwa nini? Kwa nini wanawake wazuri, wanawake warembo ndio wawe na kasoro hizo? Wanawake ambao ni wako noma, ni wa kawaida tu, unaona yuko sawa. Lakini mwanamke ambaye ni mrembo ndio wengi wana kasoro kwenye maumbile yao. Au wamehusudiwa wangali wadogo na wachawi wamewadhuru, wamewafunga vitu ambavyo wanaingia kwenye ndoa wanakuwa hawana thamani kwa waume zao. Mwanaume atapata sifa tu kama mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, lakini yeye mwenyewe siri yake anajua adha anayopata ndani. Kwa hiyo issue kama hiyo ipo. Acheni kuhangaika na madawa. Najua mmehangaika na madawa sana sana sana, lakini hamjafanikiwa. Acheni kuhangaika na madawa, rudini kwenye kwa Allah na itumieni Qur'ani kama nilivyoelekeza. Unashika maumbile yako, alafu unashika na kiuno kwa nyuma, unasoma Suratul Falaq kwa ajili ya kubatilisha. Hii haina idadi, soma mwenyewe na zoea sana. Unasoma kila baada ya sala, kila baada ya kumaliza kusali, unakaa kwenye mswala wako. Kwanza umemaliza kumwabudu Allah. Allah anawapenda wenye kumwabudu, Allah anawapenda wacha Mungu. Inna Allah ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wale wenye kumcha na wale watu wema. Wewe umeweza kumsujudia Allah, huko umekuwa karibu sana na Allah, umezungumza na Allah, alafu muda huo pia unautumia kusoma dua kwa ajili ya kubatilisha vilivyofungwa katika maumbile yako. Watu wamefungwa, watu wamefungwa sehemu za siri, watu wameshaoga madawa na madawa, kasoro hizo haziishi. Wewe jini unamoshaje madawa, anapishaje sasa? Utaosha madawa, yeye anakaa pembeni, baada ya madawa anarudi. Huyo ni khadimu sihiri tu, ametumika na wachawi, wamemsomea, wametia nia, wamekufunga ya kuwa wananuiza. Nyinyi mnavyonuiza madawa, nyinyi mnadhani mnaua, mnanuiza madawa. Mnaenda kwa waganga eti wanawapa dawa, eti mnasema sema na kwenye koroboi sijui nini nini hivi na hiyo hivi na hivi. Vile vitu mnaongea nao ni vitu hai, vinapewa maagizo na mganga, alafu vinakwenda kufanya. Kwa hiyo amefungwa, umefungwa tu wewe. Dumu na kusoma hiyo, uwezi watafute watu wanaweza. Watu wanaoweza kusoma Qur'ani wakakufungua, watu wenye akida nzuri. Qur'ani wanadhani, watu wanadhani kila mtu watu wanadhani kwamba kila aliye amesoma Qur'ani anaweza akamfanyia mtu huduma ya tiba na akakaa sawa, au anaweza kumsomea Qur'ani akakaa sawa. Si kweli. Yani Qur'ani, tiba ya ruqya inahitaji watu safi, watu wenye akida nzuri, watu waliosimama sawa sawa. Yani tiba ya ruqya haihitaji kwamba wewe una elimu kubwa sana, kwamba wewe watu wamekutanguliza, watu wamekupa madaraka, kwamba wewe ndio kiongozi mkubwa, kwamba wewe ndio unaweza.